Inafaa ukuwe umeenda kwenu.
Kwenda wapi? Nakuuliza mtoto wangu ako wapi?
Enda kwenu, hujaenda kwenu.
Nitakuacha hapa mtoto nikienda sokoni na
Oh, we enda kwenu.
Enga, ona, weka mic chini hapo,
ni kwenda mwana wanje, mtoto wangu ako wapi?
chini tu.
Omundu yakunyanya kwa ikofia maru.
Kwenda huko umesema ulinichapa mpaka hata sauti haitoki siku hizi juu ya mtoto.
Kama itoki basi ongelea kwa hiki.
Sionge, nakwambia nataka mtoto. Sawa?
Nani?
Nimekuacha hapa nenda sokoni. Unanitusi kila mara.
Wewe na hiyo shetani yako tokeni hapa ingia kwenu.
Mtoto wangu ni shetani. Kwani huyu mwanaume una adabu? Naenda sokoni nakuletea chakula unakula. Mtoto kulinda mtoto ni shida.
Nikiingia kwa hii bedroom lupanga lwakuwa hota wanje uje ande jere nyalukunyanya lwa mukongo.
Nataka mtoto, leo nakupeleka station. Maaskari wanakukujia hapa sasa.
Khandi umire suyimoni ngomundu unya khunjira apo
Nataka mtoto. Wewe mwanaume mzima unalishwa, unafanyiwa kila kitu.
nani?
Kulinda mtoto ni shida.
Enda kwenu.
Tuliza mtoto siendi, tuende na wewe kwetu nipeleke huko.
Enda kwenu na huyo mtoto wako.
Mtoto ndiye nataka.
Babolanga mbu siku ya nyani kukufa miti yote uteleza, basi imeteleza.
Sasa leo tutateleza, leo ndo tutateleza na wewe.
Utashangaa wewe, wewe nani?
Nipe mtoto wangu.
Wewe wachana na mimi.
Mwanaume aina gani wewe?
Kunonda nonda konga yise kumafi, wachana na mimi.
Nipe mtoto, nipe mtoto wangu.
Hata umefanya vizuri. Tubukula nende shindi shino. Mubukule mwana ulya mubweo.
Twende tumchukue.
Huyo mtoto amekufa, afwile.
Angalia jirani.
Kenya khananga abe nafwile.
Kila siku naacha mtoto wangu na huyu mwanaume hawezi linda mtoto. Hebu twende tuchukue.
Wewe wachana na mimi.
Huyu mwanaume na hata pia mimi aliniua siku moja nikafufuka.
Wewe unyanya. Sio mimi mkwetu kunako mtu no ndenyango kutya masinde mulire khetse khanzibulira abantu bangwana. Hapana kuleta hapa mchezo. Wewe.
Umesikia mtoto ako mahali anahangaika, twende tuchukue mtoto wetu.
Ah, mimi niende na wewe. Si wewe uende.
Twende niambie yuko wapi?
Ndio mtoto unyana kuria mwana twende tuchukue mtoto.
Twende.
Nyinyi endeni.
Twende, kama huyu mwanaume hataki, unionyeshe mtoto mwenyewe. Wewe ndio mtoto wangu jamani, muangalie venye anakaa. Pole baba. Pole. Mwanaume ni mjinga. Tena sijaye kama mwanaume kama huyu.
Shingwa chino hii.
Pole.
Mama, taabu ni sina.
Mwanaume anamwachia mtoto kila mara, ananipiga, alipoteza sauti yangu kwa hii boma hata siongei. Ona venye ameninyongea mtoto.
Kenya kana
Amichiro mwana umenyonga bwana, umichiro mwana omuntu wanje.
Kenya kana ngo mukhasi unabe nabwesa ende shindu chino abweo.
Hapana ndugu, hii ni makosa na hii ni kugeuka haki za kibinadamu. Unatoka mwana uno.
No, omwana uno Kenya kana ngabe nafwile.
Sasa umefunga mtoto, unajua nakuchukulia hatua saa hii moja kwa moja. Huwezi fanya vitu unafanya namna hivi ndugu. Sasa huyu mtoto ana haki ya kuishi, mtoto ana haki ya kukula na mavazi pia vile vile. Sasa wewe unafanya kazi gani? Mama, kaa hapo kwanza niangalie.
Mwanaume ananitesa na sasa mtoto anasema mtoto si wake, nimfanye aje?
Loma loma samana babweo ndi khulandula.
Wewe bwana, tuko very serious leo na tulikhopa yangana. Huyu mtoto angekuwa saizi amekuja Precious Home, analindwa kama malaika. Nasema kama wewe huwezi kulinda mtoto ambaye ako na shida kama hii, utozo wa ubongo, unamleta Precious Home, na watoto kama hao wako hapo wanaishi vizuri, wanakula vizuri.
Precious Home ni findu china. Bula. Kule mutie naye Precious Home mutie naye.
Mtoto kama huyu bado ako na haki za kuishi. Inafaa mtoto mlinde hata kama akona upoozi wa
Ubongo. Mwenye pale sipalelewa.
Ndakhumanya wemere wenyanga khumuyire Precious Home khumurebe ifisi. Sina pesa ya school fees.
Nani amesema Precious Virginia Precious Home walipanga fees?
Hata kama ni fees nitalipa, nimejitolea niko.
Hakuna school fees. Nyinyi mko na majukumu ya kuhakikisha kwamba ile kitu ambayo uko nacho. Unajua watu wanafikiria ati Precious Home unapeleka school fees.
Basi ndugu yanje linda mbele. Linda mbele lano mbula khutie Precious Home. Nyala khubakusilia shilingi ngane pesa ngapi mtoto?
No, mtoto hawezi kuuza. Kuna bora mbakusie mwana. Huwezi kuuza mtoto. Na hiyo ni hatia. Unafikiri watu wanaishi hii na wewe unaishi maisha ya zamani mzee?
Huyu mtoto atapelekwa Precious Home. Akishafika, kitu cha kwanza, mtu anaitwa physiotherapist atahakikisha kwamba amemshikashika na kuhakikisha kwamba amenyoosha hivi viungo mwenyewe.
Nomulinyanga nomba omulinyanga.
Hii ni kuganda, wanaita physiotherapy. Ewe khulireno oli ngenge lichibi chibi. Na makosa kama hii mwambie watu wengine wenye hawaelewi shida kama huyu mtoto sio mwenda wazimu.
Basi lano sia mama pesa ka Precious tapara piripi.
Sikia, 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 sikia. Precious Home hii ni kuhakikisha kwamba mtoto akiwa Precious Home, wewe kama mzazi ama mtu yoyote ambaye anaweza kusaidia watoto kama hawa, wawe donors, wawe kina nani, hata wewe unaweza chimba viazi nini na unapeleka Precious Home, watoto kama hawa wanatumia. That's what we are saying.
Hata mimi nishaishuhudia kuna mtu jirani yangu fulani, mtoto wake alikuwa na
Sorry, sorry, sorry.
Acha hiyo.
hali kama hii.
Acha hiyo.
Mtoto wake alikuwa na hali kama hii.
Yeah.
Alimchukua akampeleka huko na saizi mtoto yuko sawa. Ukimwona unaweza tamani hata angekuwa wako.
Kwa hivyo tunaweza mpeleka saa hii. Mimi nataka yani mtoto atoke hapa tumpeleke.
Sasa mama, unaamua namna gani? Unajua kama hamwezi kulinda huyu mtoto, tumpeleke Precious Home.
Afadhali tumpeleke.
Bukule mutie naye, bukule mutie naye, kwendeni na yeye huyo mtoto.
Ni wewe ni mzazi wa huyu mtoto, lazima tukiamua jambo tunaamua kwa kauli moja. Hivyo ndio tunasema.
Sasa huyo mtoto akienda huko watatakako nini ama ni free of charge?
Omuntu mujinga no omuntu mujinga. Unakuambia kwamba Precious, wewe kama mzazi usiseme kwamba huna kitu au tu hakuna mshahara Precious Home. Unanipata? Na ndio sababu ile kitu uko nayo, ule usaidizi uko na wewe, iwe ni mzazi wa huyo mtoto ama uwe mhisani, haswa sana wahisani, uhakikishe kwamba hata kama ni viazi, maponi, tinduma, peleka Precious Home.
Basi sasa mimi nitaandike
Nipepe, leta, leta huyo mtoto, leta. Khutsie naye Precious Home saa hii. Kwanza wewe ubetsa pota pota, kuja, kuja nini, mimi ni pepe huyo mtoto.
Wacha tupeleke Precious Home. Enyala khunyola.
Hata mimi kama nikufagia huko nitafagia mtoto wangu aona. Na usiende ukaoa, usiende ukaoa, mimi narudi.